Nisaidie nikipigwa guys. Hamtaniacha marafiki.
Hey guys, acheni nikate hiyo video. That is Cindy Babe. Acheni niwapatie story cause guys, YouTube hawapendi mambo ya vita. Nikiweka hiyo video hapa yote, YouTube wataitoa cause wao wanasemanga lazima urespect their community guidelines, okay? Hufai kuweka kitu yoyote iko na vita. So watu wangu, mambo ilichemka, mambo imeharibika. Cindy si alienda Kisumu na ile ujinga yake, yani akafika kule akafikiria ni ile mazishi yenye alikuwa ya Chira. Akaenda huko Cindy na ile ujinga yake, analia huko kama mjinga. Akaenda sasa akaingia live, my dear, my friend, akaingia live, Cindy akaingia live. Watu walikuwa wana watch 10K. 10K watu wenye walikuwa pale kwa live ya Cindy, more than 10K walikuwa wanamuwatch. Cause yani watu hawakuamini kuwa Cindy angeenda ile mazishi after all the dramas that she have caused. Guys, hata kuna watu wenye hawana akili. Ai, Kenya kuna watu wenye hawana akili. Mi siwezi kanyanga. Imagine after all the dramas, after all the chai, after all the life that amefungua juu ya Otuoma, about the family ya Otuoma, oh sijui wanakaa ghetto, wanakaa nyumba za matope, Otuoma alikunia, alikuwa ananuka, hata nasikia kupiga nduru nikikumbuka venye Otuoma alikunia, harufu ya mafi. After all those dramas, Cindy alifika Kisumu. Okay? Sasa watu wangu, habari iko hapa. Cindy akiwa live, hey, esimana kulikuwa na security na kulikuwa na mabonsa. Na mtu kama Cindy walikuwa wameambiwa wale watu wenye walikuwa na wameongea ujinga wasijaribu kufika kwa hiyo mazishi. My friend bouncer akakuja. Akamwambia Cindy, huku hakuna kurecord video. Wewe umekuja hapa kutafuta pesa ama umekuja kumoni? Akaenda kurusha ile mdomo yake. My friend, nakwambia amechapwa kofi. Yaani Cindy amechapwa kofi ya mwaka. Sidhani hata kesho Cindy atachukua hiyo video yake, simu yake kuifanya hivi. Haezi. Haezi. Cause na hey, leo amepata dawa yake. Unajua guys, kuna watu wenye si wa kuchezewa. Mambo zingine, lakini huwa hata nimesema kama ni mimi ningempatia kama tatu tu mfululizo. Ta ta ta. Alipishia mpaka ile zile drama zote amekosa hapa kwa mtandao. Imagine hiyo ni kukosa akili. And guys, watu wengine tafadhalini kuangeni mna respect familia za watu. Kuangeni, imagine mtu ati nilisikia nasikia Otuoma alikufa, hiyo mafi yake nilikuwa hadi saa hizi nasikia ikinuka. Nikikuja hapa live niseme nasikia kupiga nduru juu ya hiyo mafi, nasikia ikinuka, mtasema ni content. Imagine. Alafu sasa anafika pale. Guys, kama nyinyi mnasema kuna watu wenye hawananga fruit ya maneno, akubaliwe tu aongee hivyo venye anataka. But for me I think it's very very wrong. Si poa hata kidogo. So let me tell you. Let me tell you guys. Cindy, sasa after there, Cindy akatoka live. Kuna watu wenye walikuwa live pale wenye wanajulikana akina Hannah Benta walikuwa live. So, hey, mambo ni mengi wakati ni mchache kweli. Cindy amelia. Amelia, amepiga ndulu. Kweli ni yeye. Kweli ni Otuoma. Yani guys, kuna watu wenye hawana akili. Kwani alikuwa anafikiria ni nani atakuwa amewekwa pale? Hadi, ni Otuoma. Why? Imagine. Yani mambo ingine huwa inastua. Mambo ingine huwa we. But mimi kitu yenye nimesema, huyo bouncer huyo anafaa apewe kazawadi, anafaa apewe ka kitu. Cause zile kama hiyo TikTok ingekubalishwa, hiyo life ya Cindy, zile drama zenye tungeona zingekuwa mingi. Ule msichana hata angejirusanisha huko chini, ndio watu waendelee kumuona. Unajua wale watu kama wale wameenda kunini, ni content pale, wameenda ku create content, hakuna kitu ingine. Ni mtu a create content, atoke pale na views, na atoke na likes, na atoke pale na followers. Hakuna kitu ingine.
We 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 we. Guys, acheni niwaambie kuna watu wenye wako strong. Cause mimi kama ni mimi Cindy, yani hiyo mazishi siwezi kanyanga. Siwezi kanyanga, lakini ule mwanamke acha tuseme ako strong. Hata kama ako na ujinga ako strong. Ai, si wengi wanaweza kuwa kwa ile situation alafu afike kule. Si wengi. Although pia maybe alikuwa anajua watu watakuwa wengi sana. So maybe alikuwa anafikiria kule ni ushago, si rahisi watu wa kule wamjue, but hajui like in that time watu wamekuwa wakionyeshana. Acheni niwaambie saizi mpaka ushago watu wako na smartphone. Alafu ujue ushago si kama nini, si kama wale watu wa ushago wanapenda udaku, si kama watu wa mjini ati mnasikianga ati ni chai. Yani chai ilianza kule mashambani. Wale watu wanakanyangaga zile mawe za kupikia, mawe tatu. Unaona mwanamke amekanyanga, mama mmoja amekanyanga hii na mwingine amekanyanga pale. Yani wanaweza kuwa na mahindi pale wanachoma. Sasa wako tu pale wanaonyeshana, huyu amesema nini, huyu amesema sasa ni Cindy. Wewe ukienda kule ukifikiria watu hawakujui, wamekuona ukitrade tayari. Alafu ujue wale watu wa ushago ni wabaya. Unajua wale si kama watu wa Nairobi wako na ka understanding because wanajua mtandao ni nini. They know what is internet. Wanajua mambo ya boring and whatever they know. Wanajua mambo ya content creation. Kama saizi venye nasema Cindy anakuanga, yani huwa ana create content. So wale watu wenye wako kule ushago hawajui mambo ya tini content. Eh? Hawajui ati yeye anataka trade. Hawajui. So ukienda kule kufanya ujinga pale, wale watu wa ushago hata wanaweza wakakuchapa vibaya sana. Lakini guys nimecheka. Yani nimecheka hiyo video, yani imefanya nicheke. Yani mpaka nikamuona Cindy mjinga sana. Lakini ni poa, acha tuonange mambo zenye wewe mwenyewe ukikaa huwezi tarajia vitu kama zile unaweza ona. 'Cause kama ungefikiria ati Cindy anaweza kulingana na ile maneno yenye aliongea, unaweza fikiria atafika kule kwa mazishi. Huwezi fikiria my friend, huwezi fikiria. Anyway, hii Kenya yetu mambo ni mengi, wakati ni mchache. And guys, tumeona Rachel amepatia bwanake a very very decent send off. Mnaona amekuwa airlifted from Nairobi to Kisumu, na kutoka Kisumu pia akachukuliwa na gari nzuri, that is hash. Yani amechukuliwa na gari ya nguvu. Na venye alitoka nini akienda airport Kenya, akienda JKIA airport. Mnaona zile gari zenye alikuwa ameenda nazo. So Rachel amejaribu juu chini, amesema money it's not worthy his husband. Yani bwanake amesema ataspend kabisa na yeye cause yani pesa haziwezi toshanishwa na bwanake. Anampenda sana. Anampenda. Guys, mimi kitu yenye sasa nitasema namwishia Rachel, Mungu akuwe pamoja na yeye in this sad and painful moment yenye wengi hawawezi elewa. Kama wale watu wenye walikuwa wanakuja kumpiga kwa mtandao, wengi hawawezi elewa, but the moment mtu ametupa mtu wa karibu, hiyo ndio time yenye mtu huwa anajua kweli nilikosea mahali fulani, ama ile time yenye nilikuwa kama Cindy venye alikuwa anamuongelelea Otuoma, that time ndo atakuwa either kama amepoteza mtoto wake ama kama amepoteza sister yake ama mamake, yani wale watu wa karibu na yeye, na kuambia hiyo uchungu inakuanga unbelievable. So mimi namuombea Rachel, Mungu akuwe pamoja naye kwa kila jambo. Guys, mimi nawapenda sana. Let me see you in the next video. Bye bye and much love.